Meza ya Busara. Meza ya Busara. Meza ya Busara. Karibu kushiriki, karibu tujadili. Meza ya Busara.
Na msikilizaji wa Wapo Red FM, karibu sana tena, nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha Meza ya Busara siku ya leo. Kama ilivyo ada, tunakutana majira kama haya kupitia Wapo Red FM, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, kwa kawaida Meza ya Busara ni BCIC na jamii. Ni kipindi maalumu pia siku ya leo ya kuwa na Askofu Sylvester Gamanywa, hasa katika kujibu yale maswali. Utakumbuka tuko kwenye kipindi cha Pasaka na tumekuwa na maswali mengi ambayo askofu amejikita. Ni maswali ambayo yanaulizwa na kila mtu, lakini pia naye akatengenezea pia majibu yake, na tumeendelea nayo mpaka hivi leo, na tunaamini kabisa kwamba tutamaliza vizuri. Lakini pia tutakuwa na sehemu ya kujibu maswali ya wasikilizaji ambayo yametumwa kwetu moja kwa moja, na sisi leo basi askofu atapata fursa ya kuweza kuyajibu maswali hayo. Basi kwa maana hiyo mimi nikukaribisha sana, lakini nimkaribishe askofu aweze kukusalimia kabla hatujaweza kuingia kwenye sehemu yetu ya mwisho ya siku ya leo. Askofu, Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi tunasema heri ya Pasaka au heri ya Pasaka inasemwa siku ya Jumapili?
Ukitaka kuwa mkweli ni heri, kwa sababu hafi leo.
Umeona?
Yesu hafi leo.
Aishakufa miaka mingi iliyopita.
Kwa hiyo tunakumbuka tena kwa furaha, sio kwa huzuni kama wengine wanavyotafsiri.
hii tunakumbuka kumbuka, kwa hiyo tunapokumbuka safi, Kwa hiyo nitakuwa niko sahihi kabisa nikisema heri ya Pasaka.
Heri ya Pasaka, tena heri ya siku ya ukombozi msalabani, hasa hasa ndio tukio lenyewe.
Na ni Ijumaa leo.
Hiyo heri inakuja kuhitimishwa na Jumapili yenyewe ambayo amefufuka sasa.
Yenyewe ya Pasaka, siku ya kufufuka. Okay.
Kwa hiyo tunaianza heri kuanzia msalabani.
Tumeanza na maswali sasa, msalimie msikilizaji.
Ya, nashukuru, natoa salamu zangu kwa msikilizaji popote alipo pamoja na mtazamaji wa Shalom TV online. Nipo kwa ajili ya kujibu maswali na hasa lile swali kuu la kama Yesu alikuwa maskini kwa ajili yetu pale msalabani, kwa nini bado umaskini unasumbua hata jamii ya waaminio mpaka leo?
Umasikini
Ni swali ambalo nilikwisha kulijibu kwenye wiki iliyopita, na leo nitapenda kutoa tu majumuisho kwa kifupi, halafu nijibu maswali ya msikilizaji ambayo yatawasilishwa, yako ambayo yameshawasilishwa, lakini itakuwa ni fursa kwa kila anayesikia au kufuatilia kuuliza ili apate majibu yake.
Sawa. Sawa. Na msikilizaji pia tutakuwa na nafasi ya wewe kuweza kupiga simu yako kupitia 0677084442. Tutakuwa na wakati huo wa kuweza kupokea simu yako, na jitahidi sana msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza kupitia 98.1 kwamba unapopiga simu yako basi hakikisha angalau unakuwa mbali kidogo na redio yako, tusikilizie tu kwa kupitia simu yako na mambo yatakuwa mazuri. Hii itatusaidia kutokuwa na mwingiliano wa sauti wakati matangazo haya yanakwenda hewani. Basi askofu, nadhani swali hili ambalo liliulizwa na msikilizaji wetu na nadhani jana, na tukasema kwa sababu ni mwendelezo huo, basi kwa siku ya leo nadhani tujikite hapo. Ila msikilizaji aliuliza kwamba Yesu alikufa masikini, sisi tuwe matajiri. Je, ni utajiri wa namna gani Yesu aliyotuachia?
Ya, nashukuru sana kwa sababu swali hilo linawakilisha kambi mojawapo ya nadharia yenye kutafsiri aina gani ya utajiri na ni aina gani ya umaskini ambao unatajwa katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anaposema, nanyi mnajua neema ya Mungu kwamba yeye alifanyika maskini kwa ajili yenu ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Sasa kuna kambi za nadharia ambazo zinatafsiri kwamba umaskini, mojawapo ya kambi ya nadharia inatafsiri umaskini unaotajwa hapo sio ufukara hasa, wa vitu. Ni umaskini wa roho. Na utajiri unaotajwa hapo ni utajiri wa kiroho, sio utajiri wa mali. Na wengine wanakwenda mbali zaidi hapo wakisema utajiri unaotajwa hapo hasa ni kila mtu akiamini tu anakuwa bilionea. Tayari anamiliki utajiri katika maeneo yote, unaona kuwa ni mali yake. Kama vile ambavyo wokovu unakuwa ni mali yake na utajiri unakuwa mali yake. Sasa hizo kambi kuu mbili zimekuwa zikipingana katika maeneo hayo na kupoteza mwelekeo wa maana ya ujumbe, kwa sababu kwanza tukubali, tukitaka kupata tafsiri nzuri ya ukombozi lazima turudi pale mwanzo, binadamu wa kwanza alipoteza nini? Naona, yani tukijua kilichopotea tutajua kilichopatikana. Kwa sababu Yesu Kristo alirejesha. Ukombozi ni kurejesha kilichokuwa kimechukuliwa.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo Adamu wa kwanza katika bustani ya Eden kabla ya anguko alikuwa kiroho, maanake binadamu ameumbwa katika hali ya utatu: roho, nafsi na mwili.
Na mwili.
Katika roho Adamu aliumbwa akiwa mkamilifu na roho yake ilitoka kwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na ushirika na Mungu wenye asili ya uungu, kwa sababu roho hiyo ndiyo sura ya Mungu. Mungu aliposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, neno sura ni ile ile asili ya Mungu. Mungu ni roho. Kwa hiyo sehemu ya roho ya Mungu iliingia katika mwili, mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Kwa hiyo asili ya uungu inatokana na roho ya Mungu iliyoingia ndani ya mwili wa binadamu akawa mtu nafsi hai. Na huo uungu unakuwa na tabia za Mungu, utakatifu, haki, na ndio ushirika na Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba huyu binadamu alipewa mamlaka ya kutawala. Sio kutawala vitu vya kiroho, kutawala samaki, ndege wa angani, wanyama wa mwituni, wanyama wa kufuga, mimea, kila kitu. Hizo ni rasilimali zilizoko katika nchi, ni vitu halisi. Kwa alikuwa mmiliki wa vyote na mtawala wa vyote, na utawala huo ulikusudiwa kuwa endelevu, ni wa milele. Kwa hiyo alikuwa katika roho yake ana asili ya uungu, katika nafsi yake ana mamlaka ya kutawala, na wakati huo ana asili ya kuishi milele kimwili. Yaani ilikuwa mwili aliyokuwa nao kabla ya anguko una hali ya umilele. Alipoanguka dhambini kwa kula matunda aliyokatazwa, akapoteza katika roho, akapoteza asili ya uungu. Maana yake uhusiano wake na Mungu kiroho ukafa pale pale, akatengana na Mungu, akapoteza asili ya uungu, akapoteza ushirika na Mungu katika roho. Lakini katika nafsi akapoteza mamlaka, yani uwezo wa kutawala, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kuwa mmiliki wa vyote kama alivyokuwa amekusudiwa na Mungu alipoumbwa hapo awali. Kwa hiyo katika nafsi akapoteza mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kumiliki akapoteza, na ndio maana alifukuzwa katika bustani ya Eden ili akatafute mwenyewe kwa jasho, ili apate kwa jasho. Na tatu, akapoteza kimwili sasa, akapoteza hali ya kuishi milele duniani, yakaingia katika mfumo wa kuwa na ukomo wa kuishi. Na hiyo ikaenda kwa viumbe wote, wanyama, mimea na kila kitu. Kila kitu kilicho hai kikawa na ukomo wa kuishi kwa sababu ya kosa la Adamu. Kwa hiyo alipoteza ushirika na asili ya uungu kiroho, akapoteza mamlaka ya kumiliki na kutawala dunia na vitu vilivyomo, vitu halisi, na Akaingia katika maisha ya ukomo wa kuishi duniani, ndio kifo au mauti ya mwili. Mauti ya kiroho ilitokea wakati huo huo alipoasi.
Alipoasi.
Sasa tukija kwenye falsafa ya ukombozi, Yesu Kristo alipokuja, Yesu anaitwa Adamu wa pili au Adamu wa mwisho. Adamu wa kwanza aliasi, alipojaribiwa na shetani akaasi, akatakiwa aje Adamu wa pili ambaye Mungu alimtabiri katika sura ya 3 mstari wa 15 kwamba uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, ikiwa ni utabiri wa ujio wa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo alipokuja anaitwa Adamu wa pili na anaitwa Adamu wa mwisho, kwa maana kwamba hapatakuwepo na Adamu mwingine isipokuwa huyo, na ambaye amekuwa na ukoo wake. Adamu wa kwanza ndiye ameleta ukoo wa binadamu wote waliozaliwa katika mwili.
Sawa.
Na wakarithi kosa lake pamoja na adhabu ya makosa yake. Adamu wa pili, kwa maana kwamba ni Yesu Kristo aliyevaa mwili akawa binadamu kamili kimwili, lakini katika nafsi yeye sio binadamu wa binadamu wa kuzaliwa na baba. Ni Roho Mtakatifu alimshukia Mariamu kama tunavyofahamu wakati wa kutungwa kwake mimba, kwamba alikuwa yeye ametoka mbinguni. Adamu wa kwanza ametoka mwili wake kwenye mavumbi, lakini Adamu wa pili yeye ametoka mbinguni kavaa mwili wa binadamu ili awe binadamu kamili kwa ajili ya kazi ya ukombozi, lakini pia awe Mungu kamili kwa sababu anataka kushughulikia ukombozi wa huyu binadamu aliyepotea katika bustani ya Eden. Kwa tunapokuja kuja msalabani, ukombozi wa Yesu Kristo ulishughulikia nini? Kitu cha kwanza Yesu Kristo aliposulubishwa msalabani, kama nilivyozungumza huko nyuma, kwanza alishughulikia hukumu ya dhambi, alishughulikia tatizo la ambalo ndio shina la matatizo yote, dhambi ikahukumiwa juu ya mwili wake. Na ilipofanyika hivyo, ukombozi wa roho wa binadamu ukawa umepatikana, kwamba sasa binadamu ana uhuru wa kurejeshewa tena asili ya uungu aliyoipoteza katika bustani ya Eden kwa kuzaliwa, kwa roho yake kuzaliwa mara ya pili. Na hapo ndipo tunapoanzia, ukombozi unaanzia katika roho kwanza. Then tunapokuja kwenye nafsi, Yesu Kristo alifanyika maskini. Umaskini unaotajwa hapo ni umaskini wa kipato, wa kutokuwa na vitu au kuwa omba omba, ndio tafsiri ya umaskini huo. Na utajiri ni kurejeshwa katika hali ya kumiliki ambayo ndiyo toka Mungu mwanzoni alimkusudia Adamu wa kwanza na akapoteza. Sasa Yesu Kristo katika ukombozi ule, wale wanaopokea ule ukombozi wake wanaingia katika mfumo wa utajiri wa Kristo ambao sasa ndio nataka nielezee, na ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa kwa nini umaskini bado unasumbua watu. Utajiri wa Yesu Kristo uliotajwa katika Wakorintho sura wa pili mstari sura 8 mstari wa 9 ni utajiri wa vitu, ni utajiri wa mali, ni utajiri sio pesa, sio pesa shilingi au sarafu. Mali kibibilia haizungumzii pesa hizo inazungumza rasilimali za asili.
Pesa
Inazungumzia ardhi, inazungumzia mimea, inazungumzia mifugo, inazungumzia madini. Hizo ndizo mali ambazo Mungu alimkabidhi binadamu wa kwanza katika bustani ya Eden.
Na huo ndio utajiri.
Na huo ndio utajiri. Na huo ndio utajiri.
Kumiliki.
Kumiliki ardhi yenye maji, ukawa na mimea, ukawa na mifugo na hata kuwa na madini. Huo ndio utajiri ambao Yesu alitukomboa kwa ajili ya huo. Sasa swali linakuja, huo utajiri uko wapi?
Unakaa wapi? Mtu anapozaliwa mara ya pili akapokea msamaha wa dhambi, anakuwa na fursa ya kutokana na adhabu zilizokuwa zinaambatana na dhambi iliyotangulia katika maisha yake. Jana tulikuwa tunazungumzia magonjwa na kupagawa na pepo wachafu.
Sawa.
Sasa tunakuja kwenye umaskini. Jamani, ni vizuri tufahamu kibibilia, umaskini ni laana.
Yeah.
Umaskini kwa maana ya ufukara wa kipato ni laana, na Yesu Kristo alifanyika laana juu ya msalaba ili kila mtu anapomwamini awe amekombolewa kutoka kwenye laana zote, sio sehemu ya laana au baadhi ya laana, ni laana zote, na hasa ya umaskini ambayo inachukua 70% katika mateso ya binadamu, ukiacha dhambi ambayo ndiyo shina la matatizo yote hayo. Sasa umaskini ni laana. Yesu alifanyika laana juu ya msalaba ili ukombozi huo uwe halisi kwetu, tusiwe tena katika laana hiyo. Na nirudie tena kwa unyenyekevu kwa msikilizaji na mtazamaji kwamba utajiri ambao Yesu Kristo alitukomboa na akataka tuwe nao si utajiri wa kumilikiwa na mtu binafsi. Nilizungumza kwenye vipindi vilivyopita, narejea tena. Si utajiri wa kumilikiwa na mtu mmoja binafsi ili akatambie wenzake. Ni utajiri wa kitaasisi. Tunapozaliwa mara ya pili, tunaingia katika mfumo wa kitu kinachoitwa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni taasisi ya kiroho ya jamii ya walio muamini Yesu Kristo wakapokea ukombozi katika roho zao, lakini wamebaki duniani on a mission, wakiwa katika mission maalum ambayo Yesu Kristo ameliachia hilo kanisa au huo mwili wake utekeleze. Sasa mtu akizaliwa mara ya pili anaingia katika mfumo wa huo mwili. Unajua mwili ni mifumo. Huo mwili wako na mwili wangu una mifumo. Unafanya kazi kupitia mifumo. Kuna mifumo kama 10 ambayo ni tofauti, na mifumo hiyo inategemeana, na mifumo hiyo inafanya kazi, ingawa kila mfumo una saidi zake, una majukumu yake, lakini uko katika utendaji wa pamoja, na utendaji wake pia unategemeana katika mifumo yote. Sasa mtu anapoingia katika mwili wa Kristo baada ya kuamini, huo mwili wa Kristo huo ndio utajiri huo unamilikiwa au unadhibitiwa katika mfumo wa umoja katika huo mwili. Maana yake ni kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa tu viungo tofauti. Wewe ni macho, mimi ni mdomo. Kwa hatutafanya kazi moja. Wewe utafanya kazi ya kuona, mimi nitafanya kazi ya kutafuna.
Yeah.
Na lakini matokeo yake mwili mzima unanufaika na kazi tunazozifanya, ingawa kila mtu anafanya kazi yake. Kwa hiyo katika huu mwili wa Kristo, Yesu Kristo ameushehenisha utajiri wote, kwa maana ukiwa hapa duniani zile kazi za kiinjili zinazohusu misheni ya Yesu Kristo duniani ziendeshwe kwa gharama bila kuwa omba omba kwa jamii ya wasioamini.
Rudia tena kwamba hii taasisi ya kiroho inayoitwa mwili wa Kristo duniani inatakiwa kujiendesha yenyewe kiuchumi na igharimie huduma za kiinjili kwa muda wote ikiwa duniani, ambayo kila kiungo, kila mshirika, kila mhusika katika huo mwili huo asiwe fukara katika huo mwili. Na ukistade katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume walimuelewa Yesu Kristo na wakaanzisha huo mfumo ambao ulikuwa katika kanisa la Yerusalemu lililokuwa na watu zaidi ya 30,000, na hilo kanisa lilidumu katika mji huo likapeleka injili ulimwenguni kote kwa karne ya kwanza. Lakini lile kanisa lilikaa miaka 40 Yerusalemu. Na katika hiyo miaka 40 ukisoma yale maandiko, lile kanisa lilikuwa na mfumo wa vikundi vya kijamii vilivyokuwa vinashughulika na mambo ya uchumi na uzalishaji, kiasi kwamba hapakuwa na hata mtu miongoni mwao ambaye alikuwa fukara. Kwa hiyo huu mfumo wa kitaasisi ulidhihirisha utajiri ambao Yesu Kristo alitukomboa, kwa sababu kanisa la Yerusalemu halikuwa ombaomba.
Okay.
Halikuhitaji msaada, isipokuwa lilipopanuka mipaka yake kwenda kwenye mataifa mengine, na huko kama kina Paulo walikuwa wanakusanyika. Paulo haya maandiko tuliyosoma ya Korinto sura ya 2 mstari sura ya 8, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, Yesu alikuwa anazungumzia habari za kukusanya changizo. Alikuwa ameonyesha mfuko wa ufadhili kwa ajili ya maskini wa Yerusalemu. Hao maskini ni yatima na wajane, sio mafukara. Ni yatima na wajane na wazee ambao walihitaji kusaidiwa kwa sababu wao hawana uwezo wa kujiendesha wenyewe. Kwa hiyo ukaanzishwa mfuko wa kukusanya mapato na kupeleka kule Yerusalemu. Hapakuwepo na mtu mwenye mahitaji. Neno mwenye mahitaji, hapakuwepo na mtu aliyekuwa omba omba, kwa sababu kila mtu kwanza alikuwa anafanya kazi, alikuwa na shughuli maalum, na pia shughuli hiyo aliyoifanya aliifanya katika misingi ya kitaasisi, ingawa alikuwa ana uwezo wa kuzalisha binafsi na akavuna au akapata faida, lakini kipaumbele cha matumizi kilikuwa ni kuhakikisha kwamba lile agizo la Yesu Kristo la Injili linatekelezwa.
Sawa.
Mitume wakasafiri wakaenda katika nchi mbalimbali bila kwenda kukopa kokote, kwa sababu tayari ile taasisi ilikuwa imetajirishwa na Yesu Kristo. Wakifanya kazi, miradi mbalimbali inafanikiwa, wanapata faida, lakini kwa condition moja, ili uweze kupata huu utajiri wa Kristo, ni lazima wewe unapoingia katika hii jumuiya ya kitaasisi ya mwili wa Kristo, hiyo ni sharti ambalo Yesu aliliweka kwamba lazima udeclare vitu vyote ulivyo navyo kuwa si mali yako. Yaani usalimishe haki yako ya kumiliki mali. Yaani vyote ulivyo navyo, vitu vyote, wala sio dhambi wala sio mawazo mabaya, vyote vitu ulivyo navyo uvisalimishe kwa Yesu Kristo, yeye awe ndiye mmiliki wa hivyo.
Ulivyo navyo. Okay.
Na wewe ubaki kama wakili tu anayetunza mali za mwingine, kwa maana wakati anapozitaka huyo mwenye hizo mali zinatumika kwa ufalme wake au kwa faida yake bila maswali. Na hapo ndipo pamekuwa kikwazo kwa jamii ya waaminio. Wameamini katika roho, wanadumu katika ufukara kwa sababu hawajaingia katika mfumo wa kitaasisi na kuzingatia kanuni za mfumo huo.
Kwamba ili uweze kumiliki utajiri wa Yesu Kristo, lazima ujue kwamba utajiri huo si wako, ni wake, kwa sababu yeye ni sehemu yako. Wewe ni mwili, yeye ni kichwa. Kwa hiyo yeye ndiye mwamuzi wa mwisho wa mapato na matumizi, na wewe ni mtekelezaji wa maamuzi yake. Na kwa hiyo utajiri huo utaonekana wewe ni tajiri, lakini katika uhalisia matumizi yake wewe si mwamuzi wa mwisho na kutumia kwa maslahi yako binafsi. Sasa hii falsafa, hii elimu ninayozungumzia inakuwa ngumu kwa sababu nafsi za waamini wengi bado zimetekwa na Ibilisi, wanaishi katika mfumo wa kidunia, ingawa rohoni wamezaliwa mara ya pili, lakini bado ni watu wa duniani kifikra, bado wameathiriwa na mifumo ya kidunia. Rumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anazungumza habari za kuitoa miili hii kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mungu, lakini akizungumza pia kwamba jamani, hebu jitahidi kugeuzwa nia zenu zifanywe upya. Maana yake fikra zenu. Tatizo umaskini si kutokuwa na vitu, umaskini ni kutokuwa na fikra tajiri za Kristo katika akili, kwa sababu unakuwa vile unavyowaza. Uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kuwaza, uwezo wako wa kubuni, uwezo wako wa kutekeleza yale unayoyawaza, ndio eneo ambalo utajiri unaanzia. Hauanzii kwenye kuokota vitu. Unaanzia ukombozi wa umaskini, unaanzia katika fikra, na watu hawajakubali kukombolewa katika fikra, na fikra zinakombolewa na neno la Kristo. Wakolosai 3:16 anasema mioyo yenu hebu hakikishe inajaa neno la Kristo kwa wingi, ili litakase fikra zenu, liangushe ngome za mawazo ya ufukara, lipande mawazo ya utajiri wa Kristo na matumizi yake kulingana na Kristo alivyoagiza. Kwa hiyo, kwa nini jamii ya watu walioamini ni maskini? Ni kwa sababu bado hawajawa, yani katika nafsi, katika roho wamekombolewa safi kabisa, lakini katika nafsi bado hawajatii ili kufanywa nia zao upya ziwe na fikra ya Kristo. Wafilipi 2:5 anasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwepo kwanza ndani ya Kristo Yesu.
Hiyo hiyo.
Jamii ya waamini wengi hawajampa Kristo nafasi katika nafsi zao ili wawaze kama Kristo, watende kama Kristo, wala hawajatekeleza hata agizo la Kristo. Kwa sababu Yesu alisema kwamba Luka sura 6 mstari 38 anasema hivi, mtu yeyote asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Unasikia hiyo? Mtu yeyote ambaye hayuko tayari kusalimisha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo watu wengi ni waamini, lakini si wanafunzi wa Yesu. Na kama si wanafunzi wa Yesu hawezi kushuhudia huo utajiri wa Kristo kwa sababu wako nje ya mfumo. Naomba kuwasilisha.
Askofu, kwanza ngoja mimi umenichanganya. Umenichanganya, unajua? Ni kwa sababu siku hizi tuna injili za utajirisho. Mnazipiga, sijui niseme vita. Injili za utajirisho, injili za utajirisho, injili za utajirisho, injili za utajirisho. Lakini kwa lugha yako hii ambayo nimeisikia sasa hivi inanishawishi niende kwenye hizo injili za utajirisho. Hebu niambie tofauti ya injili hizi za utajirisho ambazo nyinyi mmeonekana pia kutokukubaliana nazo, kwa maana labda kimfumo au kimaandiko vyovyote vile. Hebu nipe tofauti kati ya hili unalozungumza wewe na hizi injili za utajirisho ambazo tumekuwa nazo na ndizo tunazoishi kwa sasa hivi.
Kuna uzi mwembamba sana katika hizo tofauti za injili za utajirisho na utajiri halisi wa Yesu Kristo. Kuna uzi mwembamba. Naposema uzi mwembamba ni kwamba maandiko mengi Yanayotajwa kuhamasisha waamini kuwa matajiri ni maandiko yale yale, tatizo ni muktadha wake.
Utajirisho.
Ile maana na tafsiri makini ya maandiko yenyewe. Nikupe tu, utajiri wa Kristo una kanuni zake ambazo Yesu aliziweka mwenyewe. Kanuni ya kwanza Yesu alisema ni kutoa kipaumbele kwa ufalme wa Mungu, yaani ufalme wa Mungu kwanza.
Sawa.
Ndio maana Yesu Kristo anataka kila mtu asalimishe ile haki ya kuhodhi mali binafsi, ili mali inapokuwa ni za Kristo, kipaumbele kwake kitakuwa ni Kristo na sio mali. Na kwa kuwa kipaumbele ni Kristo na sio mali, moja kwa moja ule utajiri wa Kristo ambao tayari alitukomboa katika huo utakuwa mikononi mwake, kwa sababu matumizi yake yatakuwa ni kwa ajili ya Kristo. Umeelewa hapo?
Yeah, sawa sawa.
Yaani Yesu Kristo aliweka hiyo kanuni ya kipaumbele kwa ufalme ili wale watakaotii kanuni hiyo ndio wanufaike. Hata kwenye Marko ile sura ya 10, habari za kupata mara 100 katika ulimwengu huu wa sasa ilianzia kwenye mgogoro kati ya Yesu na yule kijana tajiri aliyekuja kwake akiuliza afanye nini ili apate kurithi ufalme.
Ufalme.
Yesu akamwambia shika amri. Akasema hizo toka utoto nimezishika. Akasema kuna shida moja imebakia kwako, nenda kauze mali zote ulizo nazo hapo maskini, alafu njoo nifuate.
Anasema
Kijana akaondoka kwa huzuni na akaukosa ufalme kwa sababu ya kung'ang'ania mali. Yesu akasema sasa hivi ndivyo ilivyo shida kwa watu wenye kutegemea mali watakavyoshindwa kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Kuanzia hapo Petro akakasirika, akamwambia Bwana, sasa mimi sikuelewi, kwa sababu kila unayekutana naye mwambie aache vyote akufuate. Sisi hapa tuko 12 tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu akamjibu kwa hekima sana, akamwambia hakuna mtu aliyeacha vyote, ila akiwepo atakayefaulu zoezi hilo la kuacha vyote. Maana yake ya kutokuwa mmiliki wa vyote, lakini pia kutokutoa kipaumbele kwa wote ambao wazazi wake waume ambao wanadai nafasi ya kwanza, ambaye atakubali kupoteza kuwaacha hao wasiwe namba moja na mali isiwe namba moja kwake. Na kuhakikishia Petro, mtu wa namna hiyo atapata mara 100 katika ulimwengu huu wa sasa,
Okay. Okay. Okay.
kwa sababu anakuwa ameacha kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, na kuhakikisha atapata mara 100 katika ulimwengu huu wa sasa. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Na hiyo mara 100 sio mara 100 ya baraka za kiroho. Unaona? Ni mara ya 100 ya hivyo alivyoacha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuto kuzingatia kanuni ambayo ni agizo la Kristo ndio kunakosababisha utajiri wa Kristo usiwe halisi kwa wale wanaosema tunamwamini, kwa sababu bado tuko katika mfumo wa ubinafsi, tunataka kuchukua viwe vyetu binafsi. Sasa hawa wanaohubiri injili ya utajirisho wanatumia maandiko kuwahamasisha watu kutoa, lakini wao ndio wanaochukua na zinakuwa ni mali zao binafsi. Hawahubiri injili wala ile ajenda ya Kristo aliyosema kwamba acha vyote kwa ajili ya ajenda hii. Kwao hiyo sio ajenda. Ajenda inakuwa ni maslahi yao binafsi kwa kutumia maandiko hayo.
Yao binafsi.
Na ndio maana utakuta sehemu kubwa ya message, sehemu kubwa ya mahubiri, sehemu kubwa ya Ni kukusanya. Lakini utajiri wa Kristo uliotajwa hapa, ambao ndio nasikia mzigo na uchungu kuuelezea, utajiri huu ni kwa ajili ya mafukara. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Kitu cha kwanza, kuwahubiria maskini habari njema.
Habari njema.
Fukara wa mwisho, habari njema kwake ni nini? Ni habari gani ambayo fukara sio kama hii ni habari njema, kama sio kutoka katika ufukara wake?
Yes.
Na ukombozi wa Yesu Kristo msalabani ulihusika na laana ya ufukara, ili mafukara wasio mafukara tena. Kwa hiyo nazungumza hivi siku kama leo tunaita Ijumaa Kuu. Sasa ikawa ni Ijumaa Kuu au Ijumaa ndogo, lakini ni Ijumaa ya kukumbuka siku Kristo alipofanyika laana kwa ajili yetu, ili sisi tusiishi katika laana ya ufukara tena. Hata kama uko katika hali duni kiasi gani, umeishiwa na kufilisika kiasi gani, ndani ya Kristo unapewa fursa ya kuanza upya maisha. Haya maisha si maisha ya kiroho peke yake, ni pamoja na maisha ya kiuchumi, kwa sababu unabaki duniani hapa ule unywe na ushughulike kuhubiri injili au kusapoti injili iwafikie watu wengine, kwa sababu hiyo ndio ajenda ya Mungu duniani. Ajenda ya Mungu duniani sasa ni injili iwafikie wenye dhambi wote, sio vinginevyo. Sio kujenga viwanda, sio hivi vitu vingine ni vya kwetu sisi hapa duniani na vina ukomo wake, lakini ajenda ya Mungu kwa waaminio ni injili wafikie wenye dhambi, wafunguliwe, waokolewe, watakaswe na wafikiwe wote haraka iwezekanavyo. Na Mungu ameamua kuto kutumia malaika, atumie hiyo jamii ya waaminio. Ndio maana anataka hiyo jamii ya waaminio kama jamii iwe na uchumi wa kujiendesha wenyewe, ifanye huduma za kiroho na za kiinjili bila kupiga kelele kwa wasioamini. Badala waamini waone kwamba hii taasisi, hii jamii hii ni hatari. Na ndivyo ilivyotokea katika kanisa la kwanza la Yerusalemu. Watu waliwakimbia wale jamaa, waliwaadhimisha, waliwaogopa, kwa sababu walijikuwa wamejitegemea kwa kila kitu.
Kila kitu.
Kwa kila kitu. Hatuishi katika mfumo huo kwa sababu zile kanuni za mfumo huo hatujazikubali, bado tuko katika ubinafsi, na ubinafsi huo hautufikishi popote, na ndio maana mambo hayaendi. Na tunakuwa kama vuguvugu vile. Kwa shetani hatupo, kwa Mungu hatupo, kwa hiyo tunakuwa tumetekewa hapa katikati. Lakini hii haina maana kwamba mimi na wewe tukiamua kwa sababu Yesu ameweka kanuni, utajiri huu unaweza kufunction tu kwenye mfumo wa kikundi hata cha watu wawili au watatu. Yaani mimi na wewe tukiamua kwamba tufute ubinafsi, tuungane pamoja, tuzalishe pamoja, tutakachokipata kipaumbele ni injili, alafu kingine ni cha kwetu, na hayo yao ndiyo maisha.
Sawa.
Tukakubaliana hivyo. Yesu asema walipo wawili au watatu watakapokuwa wamepatana katika jambo kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu, mimi nitakuwa katikati yao. Maana hilo jambo watakalokuwa wameamua
Wamelikubali.
litafanikiwa. Hakuna mtu atakayeuteka utajiri wa Kristo akiwa mtu binafsi. Ni kinyume cha matumizi na maadili ya matumizi ya utajiri huo. Mfumo ni kuanzia kikundi wawili, watatu, watano, na mfumo huo ndio uliolifanya kanisa la kwanza likawa na nguvu, na mfumo huo ndio ambao tukiamua mimi na wewe leo tena katika mwaka huu kabla hujaisha, tutabadilisha historia ya maisha yetu na baadaye historia ya jamii ya waaminio na baadaye historia ya Tanzania.
Askofu, labda na msikilizaji, kwa kweli ni somo nyeti sana, ni somo zuri, lakini pia ni somo gumu kulielewa na kulitafsirika kwa maana unayoizungumza wewe sasa hivi. Haraka haraka nikawa kwanza nimepata faida moja, kwamba kumbe nikijitafutia mali, iwe ni huduma au iwe ni mtu binafsi kama mimi, pesa yoyote au mali yoyote ninayoitafuta iwe ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
itumike kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Hilo nimekubali. Na nimegundua kumbe kuna taasisi fulani za kidini pia nazo ziko, lakini haziweki kipaumbele kwenye hili jambo. Zenyewe kumbe zipo na zenyewe ni kivyake vyake tu. Vivyo hivyo na watu binafsi. Pesa tunaitafuta ni kwa ajili ya usomesha watoto, kununua magari, kununua mashamba, sijui na vitu gani na hivyo basi tuonekane kwamba uko vizuri. Lakini Askofu, umezungumzia jambo moja ambalo labda tuhitaji ufafanuzi. Mifumo yetu ya serikali, labda baadhi ya serikali, sijui serikali zingine, lakini nichukulie tu serikali yetu ya Tanzania. Ardhi na mali yote ni mali ya serikali. Lakini kwenye maelezo yako pia umeeleza kwamba sisi tunatakiwa kumiliki. Hii miliki unayoizungumza na sheria ya nchi yetu ya Tanzania ili uweze kumiliki na mali ni ya serikali, tunafanyaje?
Kwa Tanzania, kwa sheria ya umiliki, kwanza tuna nchi nzuri Tanzania, na mimi nashukuru kwamba nimezaliwa Tanzania kabisa. Nimesafiri duniani hapa, nimetembelea nchi mbalimbali, na nimewahi kushawishiwa kwamba niishi katika baadhi ya nchi fulani. Moyo wangu haukukubali kwa sababu nikiitazama Tanzania sifananishi na nchi yoyote ambayo naweza kusema kwamba afadhali nchi hii badala ya Tanzania. Sina. Na mpaka sasa ndivyo ndivyo ninavyoamini.
Ndivyo ninavyoamini. Okay.
Sina. Kwa hiyo Tanzania, kwa mujibu wa sheria, kila raia ana haki ya kumiliki kipande cha ardhi ukubwa wowote kulingana na mahitaji yake, na anakirasimisha na kupewa hati ya kukitumia kipande hicho cha ardhi kwa matumizi yake. Na ni cha kurithishwa kutoka ukoo, yani baba kwa watoto, watoto wajukuu na kadhalika. Kule kwamba ardhi inamilikiwa na serikali ni katika ile haki ya uweze kuitumia hiyo ardhi kuwa yako milele.
Na serikali. Okay.
Unaona? Ingawa kuna hati za kimila ambazo zinakwenda kwa umiliki wa kimila, lakini Mtanzania ambaye ni raia ana haki kisheria ya kumiliki kipande cha ardhi akitumie kwa mahitaji yake na familia yake. Hiyo haki ya kisheria ipo. Na nirudi tena kwa jamii ya watu walioamini. Huwezi, Ukristo wako au wokovu wako hauwezi kuwa na tija hapa duniani kama wewe ni raia wa Tanzania na huna kipande cha ardhi unachomiliki.
Hebu rudia tena.
Narudia tena. Kama wewe umeamini
Mkristo.
Mkristo, ni raia wa Tanzania na huna kipande cha ardhi unachomiliki,
Sawa. Unachomiliki,
maana yake unatakiwa uondoke hapa uende mbinguni.
Huna faida ya kuishi.
Huna faida ya kuishi hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna shughuli yoyote ya uzalishaji unayoweza kuifanya yenye tija na endelevu kama huna kipande cha ardhi. Utakuwa ni mpangaji tu, na kupanga kuna gharama. Kwa hiyo hutaona matokeo ya unachokifanya kwa sababu unazalishia yule aliyekupangisha mwenye kipande chake cha ardhi. Na mahali pa kuonyesha kwamba umekombolewa kifikra na Yesu Kristo, kazi aliyofanya msalabani, ni kupata wazo la kwenda ukashika kipande cha ardhi Mkuranga au Mlandizi au Bagamoyo, ili uwe na mahali utakapoweka mipango yako ya uzalishaji, kama ni uzalishaji, kama ni ukulima, kama ni ufugaji, kwa sababu utajiri wa Yesu Kristo ni wa vitu hai, sio wa fedha.
Adamu alipewa ardhi, bustani yenye mimea na mifugo na madini.
Yeah.
Yalikuwa katika ardhi. Kwa tunaposema utajiri halisi wa Kristo ni wa vitu, wa zile mali ambazo Mungu alimrithisha binadamu wa kwanza. Sasa kama wewe huna kipande cha ardhi, wewe bado ni mhamiaji, sio raia.
Huna maana ya kuishi.
Kwa lugha nyingine, yani wewe na mhamiaji hamna tofauti.
Hamna tofauti.
Ingelikuwa hakuna ardhi na wananchi ni wengi kuliko kipande cha ardhi, kungekuwa na sababu. Lakini na ninazungumzia hivi katika kipindi cha miaka 5 mpaka 10 kuanzia hivi sasa, unayenisikiza kama Mtanzania popote pale ulipo, kama hutakuwa na kipande cha ardhi leo, utakuja kulia kama utaishi miaka 10 baada ya hapa.
Do.
Kabisa. Lakini nirudi katika habari za utajiri wa Kristo. Utajiri wa Kristo ni mtu kuwa na shughuli halali ya uzalishaji ambayo itapata baraka badala ya balaa na laana. Kwa sababu laana ya umaskini utaitambua pale ambapo unapokuwa na shughuli yako, alafu shughuli hiyo ikakugomea, ndio utaona hapo kuna laana. Lakini we huna hata shughuli yoyote ambayo umeijaribu na bado unasema mimi nimebarikiwa, na unafikiri kubarikiwa ni kuokota burungutu la noti au mtu fulani kutokea mahali fulani akufanyie kitu fulani bure, alafu unasema hizi ndizo baraka za kiuchumi. Uchumi toka mwanzo katika bustani ya Edeni mpaka kesho unatokana na wewe binafsi kuchukua hatua, ukawa na kipande cha ardhi, ukawa na mradi wako au na shughuli yako, au unataka kutumia ardhi hiyo, hata kama basi ni kuwaruhusu wengine watumie, watu wakulipe wewe, lakini una sehemu yako ambayo jina lako linatajwa kwenye hiyo sehemu. Na hiyo ndiyo Yesu anataka. Ukichukua hiyo ardhi, unaambia Yesu, hiki kipande cha ardhi nimekuchukua kwa ajili ya matumizi yako, sababu hii ardhi ni yako, sio yangu. Sikuiumba mimi, umeiumba wewe. Mimi nakwenda kuitumia kwa ajili ya ufalme wako. Sasa ule utajiri na ile baraka ya kuzalisha na kuongezeka, basi niione katika kipande hiki cha ardhi. Na mimi nakuahidi mavuno yake au mapato yake kipaumbele ni kwenye ajenda yako ya Injili. Ndio maana nimebakia hapa dunia, vinginevyo ungenichukua tu. Hayo mawazo peke yake hayo yanaashiria utajiri wa Kristo kama ufunuo ndani ya akili ya mtu. Kama hayapo, uhalisia wa vitu itabaki ni hadithi.
Kipindi hewani ni Meza ya Busara, na siku ya leo kama unavyofahamu nimekujuza tangu awali kwamba ni BCIC na jamii, lakini imeangukia siku ya Ijumaa ambayo ni Ijumaa Kuu kwa walio wengi. Lakini pia ni tuko katika kipindi maalum tukiwa na Askofu Sylvester Gamanywa akichambua falsafa ya ukombozi, na siku ya leo tumejikita kwenye swala zima la utajiri na umaskini. Kuna maswali mengi sana ya wasikilizaji wetu. Tuanze kupokea simu kutoka kwa wasikilizaji wetu sasa. Kwenye line hapa kuna msikilizaji. Halo msikilizaji wetu.
Halo Father Rupia.
Amina, habari za asubuhi bwana.
Nzuri.
Karibu sana, nadhani umemsikia vizuri kabisa Askofu Sylvester Gamanywa akiwa ndani ya studio zetu za Wapo Radio FM. Hebu nikupe nafasi basi kama una lolote la kumuuliza.
Kwanza ninamshukuru Askofu Sylvester Gamanywa kwa mafundisho. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa swali langu la msingi ambalo niliuliza jana na nikaweza kupata majibu yenye ufafanuzi wa kina kabisa. Nampongeza kwa hilo. Lakini kama kawaida yetu wa Kristo ambao hatuachi kujifunza siku zote, hata mtu akifundisha namna gani inawezekana asiwepo pia mtu ambaye akaelewa yote, na ndio maana kuna maswali. Siku ya leo ninahitaji tena ufafanuzi kidogo kutoka kwa askofu, licha ya kuwa amefundisha vizuri na kwa mapana. Ninataka ninukuu maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Huu mstari wa 12. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu na kwa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopa mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Licha ya kuwa kuna maandiko ambayo yameanzia juu mistari mizuri, lakini mimi nimeguswa nisome huu pointi yangu hasa ikisimama katika kifungu kinachosema kwamba nawe utakopesha mengi wala hautakopa wewe. Tumeona mivutano mingi sana na pia hata kesi mbalimbali za Wakristo na hususan waliookoka wakiwa pia na madeni mbalimbali na wengine hata baadhi ya vitu vyao kupigwa mnada. Watu ambao wamekombolewa wanalitia jina la Bwana, ambao kwa mujibu wa mafundisho ambayo tumeyapata siku ya leo kutoka kwa askofu, wao ndo wanatakiwa wamiliki utajiri, lakini tumeona kwamba sisi asilimia kubwa ndo tumekuwa watu kuishiwa lawama kwamba tunakopa sana, lakini si kukopa tu kurudisha, lakini pia hata kurudisha kwa Wakristo waliookoka imekuwa ni ngumu sana, na hususan kwa Mkristo mwenzake hapo kidogo ndo kurudishiwa deni lako inakuwa kazi ngumu. Sasa kifungu hiki cha maandiko nilitaka nipate ufafanuzi kutoka kwa Askofu Sylvester Gamanywa, hususan katika Injili ya utajirisho. Pia fungu hili la maandiko limekuwa linatumika sana kwa kushawishi watu kuombewa ili wasiingie katika madeni tena au katika kukopa tena. Je, Mkristo ambaye ameshaokoka na tayari ameingia katika mfumo wa kiroho, kwa mujibu wa andiko hili, je, anatakiwa aendelee kukopa kwa ajili ya kuendelea kujiwekeza, labda kufanya miradi mbalimbali, biashara zake zizidi kuongezeka, au kwa mujibu wa fungu hili la maandiko, kama tayari umeshaingia katika mfumo wa kiroho, hutakiwi kukopa kabisa, maana yake unaenda kinyume na neno la Mungu? Au je, ni nini hasa tafsiri halisi ya hili andiko kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Asante sana.
Shukrani sana Bwana Amon Mwinje.
Amina.
Okay. Haya. Askofu, nadhani ni swali limejitosheleza kabisa.
Ya, limejitosheleza sana tu. Na kuna majibu kama 4 au 5 hivi katika hilo swali peke yake. Lakini nianze kwanza na moja kwa moja juu ya unaponukuu Kumbukumbu la Torati, zile baraka zilizo katika Kumbukumbu la Torati, ujue kwamba hizo baraka zilikuwa na kanuni na walengwa, na walengwa walikuwa ni taifa la Israeli. Wapagani wengine, mataifa mengine hawakuwa sehemu ya baraka hizo. Sasa tunapokuja katika Agano Jipya ambapo taasisi inayotambulika na Mungu ni kanisa la Kristo ambalo ni mchanganyiko wa mataifa, Wayahudi na wasio Wayahudi, hatuendi kwenye Kumbukumbu la Torati tena kule, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kufa kwa ajili ya laana zote zilizoko kule. Na katika Agano Jipya kuna mfumo Yesu aliyouweka ambao sisi tunatakiwa kuuishi huo, ili utajiri alioahidi Yesu Kristo uwe halisi kwetu katika mazingira ya sasa. Kwa hiyo ukienda kule kwenye Kumbukumbu la Torati utakuta tafsiri na muktadha ya maandiko yale hayakuhusu wewe, lakini wakati huo huo matumizi yake yamesha expire kwako wewe, kwa sababu ni kama katiba iliyobadilishwa. Tuna katiba ya mwaka 77, lakini kuna ambazo zilitangulia kuwepo. Huwezi kutenda katika katiba ya zamani ukaacha hiyo iliyopo sasa. Kwa hiyo Agano Jipya ni katiba ya Mungu ya sasa kwa kanisa, na aliyoyasema Yesu Kristo kuhusu Mali ndiyo yanayotuongoza sisi kwa ajili ya kuishi huo utajiri ambao Yesu Kristo alitukomboa katika huo. Na nitazieleza hizo kanuni za Kristo katika Agano Jipya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza cha kwanza, ukienda kwenye Agano la Kale utapata taabu sana na hakuna kitakachotekelezeka kwa sababu tulishatoka huko, tumeshahama huko. Ila ule ni mwongozo wa kutusaidia kuainisha kati ya baraka na laana, kati ya utajiri na umaskini ilivyotafsiriwa kwenye huko katika historia. Lakini nikija kwenye ile maana ya hilo andiko ambalo ameliulizia, kama ingelikuwa hilo andiko linafanya kazi katika Torati mpaka sasa, muktadha wake ulikuwa ni nini? Ukopaji unaozungumziwa hapo na ukopeshaji sio wa kibiashara kama ambao sasa watu wanaweza kaenda benki wakachukua mikopo wakatengeneza miradi wakafanya biashara. Ulikuwa ni ukopaji wa uhitaji. Mtu ameshindwa kukidhi mahitaji yake binafsi na yuko kwenye dharura, anaamua kwenda kukopa ili atatue shida zake binafsi, na akishindwa kulipa inabidi awe mtumwa wa huyu aliyemkopesha ili kukompensate madeni yake.
Lile deni.
Kwa hiyo ni kukopa kwa aina hiyo ndiko alikozungumza kwamba hutakopa, utakopesha. Maanake hutakuwa mhitaji kiasi cha kwenda kuomba msaada, ila wewe utakuwa na vingi uje kuombwa msaada, wewe utakopesha.
Kwenda kuomba msaada.
Ni katika uhitaji wa mtu. Hiyo ndio inayoonyesha laana ya umaskini, ni kwamba mtu anakuwa mhitaji na hana namna ya kukidhi mahitaji yake hayo, kwa sababu hana vitu vya kumwezesha kukidhi mahitaji yake hayo. Sio kukopesha kwa maana ya wewe una mradi wako, una kipande chako cha ardhi ni rasmi, una mchanganuo, unataka kupata mtaji ili uzalishe, alafu urudishe na riba. Huo sio kukopa kunakozungumziwa hapa katika hilo andiko kwa wakati huo. Nikija kwenye Agano Jipya, je, kukopa ni kukopa kupi kunakoruhusiwa katika Agano Jipya? Kwanza niwe mkweli, ukweli utakaouma, lakini ndio ukweli wenyewe wa kiinjili. Jamii ya watu walioamini, kama wameamini kweli, hawapaswi kukopeshana kwa sababu ya mahitaji binafsi, kwa sababu ya dharura ambazo mtu zimemfika na ziko nje ya uwezo wake, alafu ndugu anamkopesha, alafu anaendelea kumdai wakati shida ile ilishampita yeye uwezo wa kuitatua, ndio maana anahitaji msaada. Hilo la kwanza. Yesu alisema ni vizuri mtu akija kukukopesha usimpe kisogo. Anaposema usimpe kisogo, maana yake ni kwamba ujue kwamba kama ana shida usimkimbie, lazima umsaidie kama ndugu. Na sisi kwa sababu tumekombolewa na Yesu Kristo bure, na utajiri unaokuja mikononi mwetu tumekwisha kuusalimisha kwa Yesu Kristo, sio wa kwetu. Hatuwezi kukopeshana sisi kwa sisi katika shida zetu binafsi, tunapaswa kusaidiana. Hiyo ndiyo agizo la Kristo. Lakini kukopa kutakuja pale ambapo mimi nataka kufanya mradi na mradi huo unahitaji mtaji, na nataka sasa nipate mtaji huo nifanye huo mradi. Na ndiyo maana pia katika kutaka kukopa lazima niwe na mali ya thamani ambayo mradi huu ukikwama, basi hii mali inafanya nini? Inakuwa fidia ya mtaji kule ambako umetoka. Ndio maana yake, kwa sababu mtu aliye na mali ndiye anayepata. Yesu alisema kwamba aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata hicho alicho nacho atanyang'anywa.
Nacho ndiye Sawa. Atanyang'anywa.
Maana yake ni kwamba lazima uwe na uwezo wa kufanya shughuli fulani, ndipo utafute nguvu ya kimtaji ya kuendesha hiyo shughuli, kwa sababu unatafuta faida, na kutoka kwenye faida uweze kulipa ile mikopo ile. Sasa ile mikopo ya namna hiyo ya kibiashara, hiyo ina kanuni zake na Biblia haijakataza. Ndio maana kuna habari za riba, kuna watoza riba. Maana yake ni watu ambao wanashughulika na kutoa mitaji watu wazalishe waje na faida na riba. Yani riba ni faida ya nyongeza ya pesa uliotumia katika uzalishaji. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya, ikiwa nina shida na nikajieleza kwamba nina shida, nikaona aibu, nikasema nataka unikopeshe, nina shida hii na hii na hii, na ni shida hasa. Wewe kama ni mwenzangu katika imani, hutakiwi kunikopesha, unatakiwa kunisaidia. Nisaidie hata kama kwa kiasi kile ambacho unaweza kwa upande wako, alafu niende nikatafute tena msaada mahali pengine. Na mfumo wa kanisa la kwanza, ule mfumo wa vikundi vya kiuchumi, ndio viliundwa hivyo vikundi kwa kusudi hilo, kwamba kusaidiana, kwamba asiwepo mtu mwenye shida alafu ikashindikana huyo mtu akaathirika.
Okay. Kusaidiana.
Ndio iliyokuwa maana yake. Watu waliuza mpaka viwanja na majumba
Sawa.
ili kuwezeshana kimtaji. Huo ni mfumo wa Agano Jipya ambao baraka za Agano Jipya za kiuchumi zinakuja kwa watu walioungana kwa maana hiyo, wametoa kipaumbele kwa Yesu Kristo na ufalme wake, na wao wenyewe kwa mfumo ule wa umoja, asiwepo hata mmoja kati yao mwenye shida ambayo haiwezi kutatuliwa na wenzake, kwa sababu shida yake ni shida ya wote. Haya ndiyo maisha ya kiroho, na hapa ndipo kanisa lina changamoto, kwa maana kwamba linaishi chini ya viwango vya mfumo wa Kristo aliyotaka kanisa lake limwakilishe.
Tuwachukulieje hao wanao wamekopa alafu wanafilisiwa?
Kama ni swala la kukopa kibiashara, kwanza nirudi pale pale kwamba kama wewe umeamini na unakopa ili iweje? Kwa sababu tunarudi pale pale kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Hutakiwi kufanya shughuli yoyote ambayo unajua kipaumbele sio ufalme wa Mungu, alafu ukatarajia kwamba utafanikiwa au utafanikishwa na Mungu. Utajifanikisha mwenyewe kama ambavyo wengine wanavyoweza kufanikiwa tu kwa kawaida, lakini sio zile baraka za kiuchumi zinazotoka kwa Mungu. Kanuni za baraka za kiuchumi za Mungu zinaenda kwa wale ambao matumizi ya baraka zile ni kwenye mfumo wa kupromoti ufalme wa Mungu na injili ya Kristo. Kwa hiyo turudi katika mfumo. Kama tunataka kuwa kikundi cha kutaka kueneza injili kwa kupitia uzalishaji wa mali na biashara zetu, tukaona vipato vyetu tulivyo navyo ni vidogo kama ilivyo sasa hivi katika jamii zetu na makusanyiko yetu. Yani ukiwaambia watu wachange milioni 1 wanakuna vichwa mpaka wanazing'oa hizo nywele, kwa sababu pesa hiyo milioni 1 haipo. Na wanasema hatuwezi kukubali kuishi katika mfumo wa maisha namna hiyo, kutokuwa na cha kufanya katika ufalme. Ndio maana ya kuachwa kwetu sisi hapa duniani. Vinginevyo tutatakiwa tuende Muhimbili tukalazwe au tutangulie makaburini tuondoke hapa, kwa sababu hatuwezi kukaa hivi hivi tu bila tija. Kwa hiyo tukaamua tukasema, hebu tujiunge pamoja, kila mtu kile kidogo alicho nacho, tupate kipande cha ardhi, tuamue sasa kufuga sungura. Huo ni mfano nazungumzia, lakini tunalo soko na tumeshajihakikishia kwamba tukifuga sungura Tuna uwezo wa kuwafuga wakafikia viwango vinavyotakiwa na wakauzika vizuri, na tukajua tutapata faida. Ile faida tumeshapiga mahesabu kwamba kwa faida hii tukitakiwa kuchangia milioni 1 haitakuwa shida, kwa sababu itakuwepo, na kwa sababu uzalishaji huu utakuwa endelevu, na uzalishaji huu katika kikundi ni kumsaidia kila mmoja katika kikundi, lakini kwa nguvu ya pamoja na mtaji wa pamoja mnapata faida ambayo mnaigawa sasa kwa kila mmoja ndani ya kikundi. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu mmoja peke yake bila kikundi asingeweza kufanya mradi ule kwa sababu hana mtaji huo, lakini kwa kuwa ndani ya kikundi na kukusanya mtaji wa pamoja kidogo kidogo, mnakuwa na mtaji ambao mtu mmoja hawezi kuwa nao, lakini kwa wote mkiwa nao, mkianza kuzalisha, baraka za Yesu Kristo zinashuka juu ya ule mradi, kwa sababu anaona nia yenu na azimio lenu, na anataka adhihirishe ule utajiri ambao aliufia msalabani kwa ajili yenu, upitie hapo. Lakini ni mpaka hapo tutakapokuwa na mtazamo sahihi wa namna hii. Nikwambie ukweli ni kwamba wewe mtu binafsi ukisema unataka kuendelea kuishi kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya kabila lako, kwa ajili ya familia yako binafsi, muishi mfaidike ninyi wenyewe kupitia huu utajiri, matumizi yake, maadili yake hayaruhusu. Nizungumze hivyo, maadili yake hayaruhusu. Ndio maana hauko kwa kila mtu, ila utaonekana tu kwa hata watu wachache.
Yeah.
Haihitaji kwamba tu wengi ndio utajiri uonekane. Walipo wawili au watatu wenye nia hiyo hiyo ya Kristo, wasema haya maisha haya tunataka kuyaishi.
Watatu
Mkianza katika mfumo huo, mimi nawaambia hamtakopa.
Haleluya, hatutakopa. Basi msikilizaji, wacha niingie pia tusikilize na maswali kutoka kwa wenzetu ambao walituma SMS zao na sisi tumeweza kuzipokea. Nina maswali kadhaa hapa. Swali la kwanza, huyu anasema, mtumishi wa Mungu, je, Yesu tajiri wa mali za dunia au alikuwa tajiri wa kiroho? Naona makanisa mengi ya kiroho yanafundisha sana mambo ya utajiri wa dunia kuliko utajiri wa kiroho. Mimi sioni utajiri wa Yesu aliyokuwa nao wa mali za dunia. Naomba ufafanuzi. Mbarikiwe sana. Naitwa Paul Tiria. Hajasema anapatikana wapi.
Ni kweli Yesu hakuonekana kwamba ana utajiri wa mali kwa maana ya kumiliki, lakini kama nilivyozungumza toka mwanzo, utajiri sio vitu vile vinavyoonekana, ni ule uwezo wa kubuni, kuzalisha na kukidhi mahitaji bila kutafuta msaada wa nyongeza mahali pengine.
Wa mali.
Huo ndio utajiri unaozungumzwa, ni uwezo ambao Kristo anamwekea huyo mtu aliyemwamini wa kumwezesha kufikiri, kuzalisha na kuweza kukidhi mahitaji na hata kuwa msaada kwa wengine. Huo ndio utajiri unaozungumzwa, kwamba asiwepo fukara, asiwepo mhitaji wa kusaidiwa au wa kuombaomba msaada kwa watu wengine. Huo ndio utajiri unaozungumzwa, na utajiri huo ni wa vitu, kwa sababu unakula, unakunywa, unavaa, una mahali unalala, una mahitaji. Hivyo vitu ni vya kiroho au ni vitu vya kimwili? Hayo mahitaji ulionayo, kama uko katika mwili huu, maana yake una mahitaji ya kimwili, na mahitaji ya kimwili ni pamoja na kuwa na mali za kukidhi mahitaji hayo wewe bila kuwa mzigo kwa mtu mwingine, badala yake uwe ni msaada kwa mtu mwingine. Huo ndio utajiri unaozungumzwa ambao Yesu Kristo anamtaka kila aaminie aweze kuwa nao, lakini hawezi kuwa nao kama akiwa yeye peke yake. Anatakiwa awe katika mfumo wa kijamii ambao wawili, watatu, wanne, watano kwa pamoja, kwa sababu wana imani moja na wanashiriki mkate mmoja, kikombe kimoja cha damu ya Yesu Kristo. Hawa wote Huu utajiri unatakiwa udhihirike ndani yao, kwa sababu matumizi ya huo utajiri yanakwenda kwenye kipaumbele cha ufalme wa Yesu Kristo, kama alivyosema kwamba Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hayo mengine ni yapi? Ni vitu. Alizungumzia habari za kula, habari za kunywa, habari za kuvaa, ni vitu hivyo. Kwa hiyo alisema kipaumbele kikiwa katika ufalme kwanza. Maana yake ni kwamba hizo mali zinazotafutwa na watu wa mataifa, ninyi kwenu zitakuwa ni nyongeza, kwa sababu kipaumbele ni ufalme wake, na zinapokuja hizo zinakwenda kwenye matumizi sahihi ambayo Mungu anayataka, na ninyi hamtaishiwa kama mnaishi katika mfumo huo. Kwa hiyo Ukristo ni mfumo, maisha ya imani ni mfumo ambao unahusisha mtu zaidi ya mmoja peke yake. Ndio, hata kama ni familia, unaweza kuwa familia ya walioamini, bado ninyi mnakizi mahitaji ya mfumo kwa sababu ni zaidi ya mtu mmoja. Tatizo ni ubinafsi, ambapo mtu anatafuta kwa ajili yake mwenyewe na kwa matumizi yake mwenyewe, na Mungu sio kipaumbele katika matumizi yake. Sasa tatizo ndio hilo kwamba si walio navyo ndio hawana tu, hata wasio na kitu nao ni wabinafsi, hata katika ubinafsi wenyewe. Na ndio maana wanaendelea kuwa maskini mpaka Yesu atakaporudi.
Kuwa maskini
Lakini ni kwamba kiroho watakwenda mbinguni, lakini hawatakuwa na thawabu kwa sababu hawakutumika hapa duniani katika ufalme na wakawa na tija, kwa sababu walikuwa na lugha nzuri, hatuna kitu. Sasa kutokuwa na kitu maana yake ni kwamba usitarajie kupata kitu, kwa sababu aliye nacho anaongezewa, asiye nacho na hicho alicho nacho ananyang'anywa.
anaongezewa, ananyang'anywa kabisa,
Ndio ilikuwa sababu ya maono hayo.
Sawa. Na sasa msikilizaji, muda wetu askofu, nadhani tupokee swali moja kwenye laini. Halo.
Father Female pia.
Habari za leo ndugu yangu.
Shalom, shalom. Naitwa Joseph Malima.
Joseph Malima.
Ndio.
Karibu sana bwana Joseph Malima, umepiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam Kigamboni. Mimi kama kijana ambaye nimeokoka na mpenda Yesu, tunakuwa tunapata changamoto fulani, hatuelewi tukae sehemu gani, kutokana na mapokeo ya watu kusema njoo upokee baraka huku za utajiri na nini na nini na nini. Lakini katika Biblia inatuambia kabisa dhahabu na fedha ni mali yetu sisi ambao tumeokoka. Sasa mimi nashangaa tulio wengi tunakuwa na matatizo ya kiuchumi, na ndio maana ukiongea swala la kiuchumi, kazi na nini, watu wanaenda kufuata ule mkumbo wa upepo wa maeneo mbalimbali ambako watu wanaenda kutoa kuombea kuhusu kupata ajira na nini na nini. Alafu wakati huo huo Biblia inatuambia asiyefanya kazi na asile. At the same time mchungaji, mwalimu fulani wanaomba nini? Zaka. Tunahimizwa kutoa zaka na tunafahamu kwamba kutoa zaka ni vizuri. Sasa sijafahamu tatizo la kutokutoa zaka kutokana na kukosa ajira ndiyo sababu ya sisi kushindwa kuendelea kufanikiwa kiroho na kiuchumi.
Shukrani sana rafiki yangu. Haya.
Swali lako ni kama swali la kuku na yai.
Nani alitaka?
Kipaumbele cha kuku na yai. Kwanza umeuliza swali zuri kwa sababu nina hamu ya kukutana na jamii ya vijana kama wewe kwa ajili ya kutoa majibu ya maswali, na natamani kesho tutakuwa na kongamano.
Kesho.
Linaanza saa 3 mpaka saa 9. Kongamano la vipaji na linahusu mambo ya uchumi.
Sawa.
Kwa hiyo ninamkaribisha yeye na vijana wote popote pale mlipo kuja BCIC Mbezi Beach kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Na tutakuwa tuna marafiki kutoka South Korea ambao watakuwa ndio wazungu wanenaji wa kutusaidia jinsi gani tunavyoweza kunoa vipaji vyetu vikawa na tija na kutuondoa katika kongo la umaskini, pamoja na kwamba Yesu Kristo alikwisha kufa kwa ajili yetu na tulitakiwa kuwa huru kutoka kwenye umaskini huo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo namkaribisha
Siku ya Jumamosi.
Jumamosi, yes.
Lakini kuna Jumatatu pia ambayo itakuwa
Jumatatu pia ni kipindi cha uchumi na ujasiriamali kwa mujibu wa Biblia.
Uchumi.
Sasa tunaingiaje hiyo Jumatatu itakuwa ni mikakati, ni kujadili mawasilisho ya mikakati ya kutekeleza ambayo kila anayesikiza anaruhusiwa kuja, ingawa hiyo inawalenga washirika kabisa IC, lakini hiyo tumeifungua kwa wote maadamu wanataka kujifunza, kwa sababu hatutaki kubarikiwa sisi wenyewe alafu tutumike tujifanye kama sisi ndio bora kuliko wengine. Kwa hiyo iwe ni kwa wote. Nije kwenye swala la utoaji wa zaka na baraka za kiuchumi. Utoaji unatakiwa kuwa matokeo. Hutoi ili ubarikiwe. Umekwisha kubarikiwa, ndio maana unatoa. Kwa hiyo mahali pa kwanza ni uzalishaji. Umetaja kwamba fedha na dhahabu Mungu amesema ni mali yake. Ni kweli ni mali yake, lakini hazikai mbinguni, zinakaa wapi? Duniani, kwenye ardhi.
Ziko ardhini.
Je, wewe una kipande cha ardhi? Kwa sababu wewe kusema kwamba mali na dhahabu, dhahabu na fedha ni mali yangu, mali ya baba ni lazima uzimiliki kwenye ardhi husika. Mungu alimweka Adamu mahali ambapo kuna dhahabu na almasi, akamiliki hicho kipande cha ardhi. Kwa hiyo lazima uende umiliki ardhi ikuwezeshe kumiliki mali zinazotokana na ardhi. Kwa hiyo tunaona pale pale kwamba tunaanzia kwenye kumiliki ardhi.
Na ukishamiliki ukumbuke hicho unachokimiliki kiende kutumika.
Utakachozalisha hapo kipaumbele iwe ni kwenda kutumika.
Ni kwenda Yeah, sawa sawa.
Alafu faida nyingine itabaki bado utatumia wewe mwenyewe, kwa sababu Yesu alisema kwamba hakuna mfanyakazi anayefanya kazi bila kupata ujira wake. Kwa hiyo tunaanza na uzalishaji. Umaskini umo kanisani kwa sababu watu hawataki kufanya kazi. Nirudie tena, huwezi kubarikiwa kwa maombezi. Kama ingelikuwa baraka zinatokea hivyo, watu wengi wangeshatoboa kwa maombezi hayo. Kinachoombewa ni kazi. Una mpango, una mradi, una shughuli, Huo ndio unaoombewa ili uzalishe.
Huo ndio unaoombewa.
Ukisha kuzalisha ndio unatoa shukrani, malimbuko.
Yes.
Hayo ndio yanakwenda kufanya kazi za Injili, lakini umezalisha. Na ukiwa mwaminifu katika kutoa baada ya kuzalisha, maana yake mradi huo utaendelea kuwezeshwa uzalishe zaidi. Kwa hiyo zalisha, toa, umenielewa? Zalisha, vuna, utoe. Zalisha, vuna, utoe.
Utoe.
Uzalishe, uvune, utoe. Ni mzunguko huo wa maisha. Kwa hiyo huwezi kubarikiwa hata ungelala kanisani ukafunga na kuomba moto ukatoka kinywani. Utanena kwa lugha vizuri sana. Lakini kama hutoki hapo ukaenda kwenye shughuli maalum, baraka hizo utaendelea kuziota kwenye ndoto na kwenye maono, lakini hazitakuwa halisi kwako kwa sababu hujachukua hatua.
Usisite kuendelea kutufuatilia kupitia Shalom TV Online. Mwenyeji wako kwa muda wote huo naitwa Father Philemon Rupia.
Meza ya Busara.